Majina yangu naitwa Fotunata Lyambisi. Ni mama mwenye umri wa miaka 46. Nilikuwa na mume wangu tulikuwa tunaishi naye, kwa bahati mbaya amefariki. Amefariki mwaka 2015. Sasa baada ya kufariki akawa ameniachia huyu mtoto mmoja aliyelala hapa chini wa kiume huyu, anaitwa Julius. Alikuwa na shida ya kutembea na alikuwa anatembea kwa shida kwa shida. Sasa kumbe hicho kipindi kabla babake hajafariki akasema kwamba kumbe nijitahidi nimpeleke hospitali. Sasa alipokuwa anajiandaa kwamba aende hospitali ndio akaanza kuugua. Baada ya muda akawa amefariki yeye mwenyewe. Kumbe mtoto akabaki anaendelea na tatizo lake. Mwisho wa siku tatizo lilikuwa limemgandamiza kabisa, ndio kama hivyo alivyobaki, hawezi. Ni wa kunyanyua, kila kitu inabidi umsaidie. Siku zilivyoenda na huyu mwingine tena dada yake huyu hapa, mdogo wake, huyu ni mdogo wake, huyu ni mkubwa. Na kama amepata ile tatizo kama la kaka yake. Na ameenda hivyo sasa hivi amefikia stage ya kutambaa, hawezi, ni wa kunyanyua. Sasa kumbe baada ya hapo nikawa nimeshauriwa na watu kwamba kwa kweli watoto kwa hali hii walionayo usiwaache, hebu wapeleke shule. Kumbe nikawa nimejitahidi kuwapeleka shule. Sasa kumbe changamoto niliyokutana nayo jinsi ya kuwasafirisha, kuwatoa hapa nyumbani kuwapeleka shule. Maana hapa nyumbani nilipo na shule iliko ni kama maili 5 kutoka hapa nyumbani mpaka shule. Sasa jinsi ya ubebaji, kumbe wanajitahidi kumbeba huyu mmoja, huyu mmoja na mwache kulingana na nini umbali. Maana jinsi ya kuwabeba wote wawili inakuwa ni ngumu. Kumbe zoezi la kumpeleka huyu shule huwa inachukua karibu, inagharimu karibu kutwa nzima. Maana inabidi nimpeleke, nikamsubirie, ikifika saa 5 saa 6 nimrudishe au saa 7. Muda unije nianze tena kushughulikia huyu mwingine. Sasa unakuta muda karibu ni siku nzima imeisha. Sijazalisha, sijafanya chochote. Kumbe nikawa naomba kwamba kama kuna Wasamaria wananisikia, Watanzania wenzangu wanisaidie ili niweze kupata kitu cha kuweza kunisaidia kuwasafirisha watoto, kuwatoa hapa nyumbani, kuwapeleka shule, kwa kuwasafirisha kwa pamoja. Alafu na hicho kitu kanisaidia hata kuniletea hata riziki ya kuweza kuwatunza watoto. Maana kazi yote sifanyi, nipo tu nimekaa, sijui nifanyeje, yani sijui mwelekeo wangu. Changamoto ninazokutana nazo, kwanza umbali. Kwa unakuta mimi mwenyewe nachoka, maana kutoka hapa mpaka shule ni mbali kwa kweli, kusukuma kwa mtu mmoja kumsukuma mpaka shule. Ni kama mnavyoona njia yenyewe, mtangazaji wewe mwenyewe umekuja umeona njia. Yaani njia ni ndefu, unakuta kuna mabonde, muda mwingine mvua, jua kali, hapo mpaka ukafike shuleni kwa kweli niko hoi. Bado tena nirudi. Nikirudi hapa nyumbani nakuta tena changamoto nyingine zinanisubiri, nitafute riziki. Sasa hii riziki natafuta saa ngapi? Bado kuna kutafuta maji, maji yenyewe ni shida, uanze tena kuzunguka utafute maji. Wanahitaji wale, wanahitaji mambo mbalimbali ya kibinadamu. Unakuta changamoto unazokuwa nazo ni nyingi za kibinadamu zinazotakiwa wafanyiwe watoto. Sasa unakuta huo muda kusema nizitimize na shindwa kulingana na nini? Muda mwingi natumia shule. Kwanza upande wa ndugu, kwa kweli upande wa ndugu mimi hilo wazo nilishalifuta kabisa. Kwa sababu ukimtegemea mwanadamu, hata Biblia imesema ukimtegemea mwanadamu umelaaniwa. Mimi nategemea tu ndugu zangu ni nyinyi mnaokuja kunikumbuka hata kunifikiria kwamba nifanyeje. Kwanza upande wa ndugu za baba zake, yani kwanza hata hatuwasiliani nao. Yaani hawapo kabisa. Kwanza asilimia kubwa kina mama sisi wanawake, ukifiwa mme, wengi watu tunanyanyasika sana. Sasa ukilinganisha na changamoto hizo nilizopitia, ndio nikaonekana kabisa ni kama vile mkosi katika familia. Kwa hiyo nimetengwa kabisa, yani naonekana kama mtu wa ajabu sana kuona watoto kama hawa. Kwa hiyo unakuta serikali ndio unakuta siku mtu mmoja mmoja ananikumbuka, kama dadangu Maria Teopista amefanya kazi sana kunikumbuka mimi, kunisaidia na hawa watoto. Ndio asilimia kubwa ndiye nitunza. Na kunilea, unakuta siku nyingine ananirushia hela na ananitumia matumizi. Kwa hiyo naishi kwa Wasamaria, yani Msamaria utanijisikia unakuta ananisaidia na naendelea kuishi na watoto. Kwa hivyo kwa shida shida hivyo hivyo, ndio nawashukuru watu wa Mungu wanaojitoa. Uhitaji wangu kwa upande wa shule nilikuwa naomba tu kama inawezekana wanisaidie, mtu kama anaweza kanisaidia, wanisaidie hata bajaji kama inaweza kupatikana. Jinsi ya kuwasafisha watoto kwa pamoja, kuwapeleka shule. Na hiyo bajaji najua kwamba inaweza tukitoka shule inaweza kaingia hata mtaani kaenda kunitafutia hata shilingi 200 kwa ajili ya kuwatafutia kuendelea kuwatunza hao watoto. Alafu pili nilikuwa naomba kama kuna uwezekano niwapeleke hata hospitali nikaendelee kuwachunguza zaidi, maana hawajapata vipimo vile vikubwa kuona kwamba ni kitu gani kinachowasumbua watoto. Kulingana na nini, mimi mwenyewe kwa uwezo wangu sina uwezo wa kuenda kuwapeleka hospitali zile kubwa kwa ajili ya kwenda kuangalia vipimo vyao. Yaani ulemavu wa watoto hawajiwezi, yani hawajiwezi. Kama ulivyomwona huyo mwingine aliyelala, yani yeye ni wa kunyenyua, hawezi lolote. Ukimlaza ndio hivyo hivyo hageuki mpaka umgeuze upande wa pili. Huyu mwenzie yeye ni kutambaa tu, naye pia anahitaji msaada wa kunyenyuliwa. Yaani ombi langu mimi kwa serikali na kwa wadau wote wanaonisikiliza, sana sana Mheshimiwa Rais kama ananisikia, nilikuwa naomba mimi wanisaidie sana sana watoto wachunguzwe, waangaliwe ni kitu gani kinachowasumbua, maana mpaka kufikia dakika hii haijulikani ni kitu gani kinachowasumbua watoto. Na pia waweze kunisaidia hivyo vitu ambavyo navihitaji, kama vile vitu vya kuniwezesha kunisaidia kwa ajili ya kuwatunza hawa watoto, kama vile usafiri, anaweza kunisaidia hata bajaji kama inaweza kupatikana kwa ajili ya kuwasaidia kuwapeleka shule na kuwarudisha hapa nyumbani na kuendelea kunitafutia riziki kwa ajili ya kuwatunza.
Naitwa Elina John, ni katibu mtendaji Shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu mkoa wa Rukwa. Kwa kweli sisi tulipata tatizo la huyu mama yetu Fotunata Lyambisi ambaye ana watoto wawili wenye ulemavu wa viungo, ambaye mmoja huyu Julius Kawasa ambaye hawezi kabisa kutembea kufanya chochote, yeye akilala hapo ni kugeuzwa, lakini mwingine Emiliana Kawasa ambaye pia anatambaa, na watoto hawa wanasoma katika shule ya msingi Manzintiswe. Kwa hiyo mama amekuwa na changamoto kubwa ya kuwabeba kutoka asubuhi, kuwapeleka shule na kuwarudisha. Kwa hiyo unakuta muda mwingi anautumia kwa ajili ya kuhudumia watoto na hata kukosa ule muda wa kutafuta riziki kwa ajili pia ya familia. Na ukizingatia mama pia ni mjane. Kwa hiyo alifika kwetu SHIVYAWATA, sima SHIVYAWATA tunatoa msaada ule wa kawaida wa kumsaidia, lakini hatuwezi kukidhi kila kitu kama cha kibinadamu. Kwa hiyo alivyoomba tukaomba basi tushike vyombo vya habari vitusaidie angalau mama apate msaada ambao yeye akasema kwamba bajaji, akipata bajaji itamsaidia kwa ajili ya kuwabeba watoto pamoja, kuwapeleka shule na kuwarudisha, lakini pia ifanye kazi ya kutafuta riziki kwa ajili ya familia. Kwa hiyo tunaomba Watanzania wenye nia njema waweze kumsaidia huyu mama ili angalau aweze kukidhi mahitaji na kuweza kuwahudumia hawa watoto. Lakini pia amesema amepeleka watoto hospitali, wanaonekana ugonjwa haonekana, wakamshauri aende kwenye hospitali kubwa. Uwezo wa kwenda hospitali kubwa hana. Kwa hiyo tunaomba hata Wasamaria wema wenye nia njema, hata Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kama ataona hili, tunaomba pia aweze kumsaidia huyu mama ili angalau basi aweze kuweza kuwalea hawa watoto na aweze kutimiza ndoto zao kama wanafunzi.
Jina naitwa Marcelina Mauricio Mgawe, ni mkazi wa Edeni B. Changamoto ya huyu mama, hawa watoto hasa tu wanapokuwa wanaenda shule, anapopeleka shule na changamoto sana, kuwapeleka na kurudi. Kwa hiyo changamoto tunamuonea hadi huruma, hadi wengine wanamuonea huruma sana. Kumbe serikali kama serikali, hata Mama Samia kama anasikia, atusaidie juu ya huyu mama. Mama ana changamoto mbaya sana. Yaani Watanzania wenzetu wa kwetu msaidie kwa lolote atakayekuwa na chochote, kwa kuwa anaweza kumsaidia bila kujali nini wala nini. Ni kumsaidia. Wote hali ni ngumu ndio. Juu ya huyu mama tutamuonea huruma. Maana ndo baba ndo mama. Apeleke watoto shule, arudi